You know what? I need another mchango and it has to be big. Pockets are empty. My pockets are empty. Ile pesa
Say something about my nice watch. Say something. Say something, sweetheart.
it's beautiful.
Na susem basi utanipatia kinembe.
Nitakupatia kinembe. So I need good money.
Mmesikia wadau?
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show, TNC Kenya.
Okay, thank you so much TNC Kenya and to our viewers, welcome and welcome kabisa kabisa kwa hizi channel zetu. Na leo tumeweza kupata ni kwa nini Big Daddy aliweza kuanika Nyako na tumeweza kugather full information na tukakuja tunataka tuwaelezee it was about blackmail. Yeah. Ni vitu na ambazo zilikuwa zinaongelelewa na Nyako alikuwa out of cash na alikuwa anachangisha pesa na ni kitu na ambacho alikuwa anataka Prime Minister, which is Big Daddy, amsaidie kuchangisha hizo pesa kwa sababu alikuwa na feel ako broke, unaona. So ikaanza tu kimchezo mchezo. Nyako alidhani ya kwamba Big Daddy ni mwanaume na ambaye juu ako na mabibi wawili, anajua jokes ni nini, unaona. Kumbe huyu mwanaume alikuwa anamaanisha kila kitu yenye walikuwa wanaongea kwa live ni kitu ilikuwa public na ni kitu ambayo hata ilikuwa recorded. Big Daddy aliweza kuambia Nyako ya kwamba mimi nitakusaidia kuchanga pesa na kama unataka nikusaidie unipromise kama utanionjesha. Na Nyako akasema hana shida, atamuonjesha. Unaona? Na akauliza Nyako, tunaongelelea pesa ngapi hapa? Na Nyako akamwambia 1 million. Na after that sasa ni kweli bla huyu jamaa alikuja na akaanza ku demand, anataka aonyeshwe, anyongeshwe, anyongeshwe mpaka ikafikia mahali sasa Nyako aka give up ama akachoka na akaamua kufanya nini? Kumnyongesha, kitu na ambacho pia Nyako aliweza kuexplainia wakina Chelote. Alikuja Chalote akawaelezea venye kuli happen na huyu mwanaume alimpush kwa wall mpaka akashindwa venye atafanya, alikuwa na blackmail, so hakuwa na otherwise hadi akamtolea suruali. So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, hizo video zimeweza kuenda viral na ile kitu inashangaza Nyako, na Nyako ameona hata akishinda akiomboleza, hata akishinda akiongea haiwezi kasaidia kwa sababu already ni video zenye na ambazo ziko viral, and there is nothing we can do. So thank you so much, TNC Kenya, just welcome and want you to give us your view on this. Thank you.
Yeah. So guys, before nipeane view yangu, maybe kuna mtu mwenye ako pale hajajua about this video, maybe unasikia for the first time. Hizi video ni video za Nyako na Big Daddy, na hizi video ni video mbili. But for now, for me, acha niongelele moja yenye nimeiona vizuri, cause hiyo ingine nasikia bado iko tu pale imewekwa, tuigoje very soon cause wanasema ile ni moto sana. So guys, kuna hii video ni Nyako na Big Daddy waliongea ina video call, na sasa hapo ndio walikuwa wamesikizana na wakaamua tufanye nini, acha basi tunyonge, unaona. Na cause vyenye umesikia kulikuwa na mambo ya pesa, Nyako alikuwa anataka pesa nini, so na alikuwa amempromise kuwa anataka afanye nini. Big Daddy aliuliza anataka aone kuma ya Nyako, naye Nyako akasema no problem, na hiyo ilikuwa live on camera, unaona. Na ndio sasa vyenye walienda kuongea wakiwa separate, Big Daddy na yeye akauliza si uliniambia? Na vyenye sasa aliniambia, ndio huyo Nyako na yeye akaona na cause nataka pesa, acha nifanye nini? Acha basi nimuonyeshe. Alafu Nyako pia alimpatia nini? Alimpatia ile trust. Alimtrust, alikuwa na trust yake. Aziniani hakuna kitu mbaya, haezi record, unaona? Haezi mrecord hata kidogo. So huyu Big Daddy ndio asaidie Nyako kupata pesa. Lazima angefanya nini? Lazima angeona kuma ya Nyako. But yeye alijua hii lazima ni record ndio nikuwe nayo ya kumblackmail. In case of anything nitakuwa nataka kitu kwake, nitakuwa namfanya nini? Na blackmail na hii video.
Unaona? Na si video moja, watu wangu, ni video mbili. So ile video Nyako anaonekana akitoa suruari, unaona mwili yake. Nyako si mnajua tu yani wanasema ni petite, yani ako na mwili mzuri, msichana mzuri. Yani tumatiti twake tuzuri. Ukiangalia alikuwa amevaa ka vest hapa, ka top, ka black. Alafu pia alikuwa na ile ni sijui kama niite short ama panty, but ni ya Puma.
Boxer.
Boxer ya Puma, imeandikwa Puma hapa. Zile nzuri za bei. Achani niwaambie kama kuna kitu Nyako anajua kununua suruali ni ya Puma, inaonekana ni ya pesa mingi. So wakiwa na yeye pale, unaona tu akiongea vizuri, anaambiwa teremsha, akateremsha tu vizuri na akaanza kusugua kinembe yake vizuri hapo wakiongea. But sasa ikafanyika, huyu mwanaume ile time alikuwa anaachilia zile video ni mjanja sana, yeye mwenyewe aliziba ile kamera yake, akaacha kamera ya Nyako. Although kwa ile kamera yake hakuziba vizuri, ukiangalia vizuri utaweza kuona, utamuona, but aliziba, akajua lazima atume kwa mtandao ndio Nyako a trade, na akitrade akajua hata atakuwa na trade na jina ya nani na jina yake. Na acheni nikwambie, huyu mwanaume ni mwanaume mjinga sana, kwa sababu ni mwana ako na wanawake wangapi? Wawili, and he don't respect them. Hawa respect hata kidogo. Yani nasikia uchungu ya ile trust. You have your trust in someone. Kama nikuja ni trust Jackson, naye Jackson ajue huyu hata kufa nitamwanika. It's very very sad. Wanaume tafadhalini, hata kama sisi tunafanya sometimes, hata unakuanga na mapenzi kwa mtu, you love someone, ha? Unamuonyesha, unatoa nguo unamuonyesha because of the love you have for the person, but na yeye ana take that advantage, either ya kuchukulia pesa, either tu ukifanya kitu kidogo anakublackmail, either kama ni hizo live za TikTok anakuambia usipofanya hivi nitaweka video zako kwa mtandao. It's very very sad. Mi kuona Nyako akilia, yani mpaka macho inafura. It's sad juu ya mwanaume mwenye alitrust, akamchukua aka screen record hiyo video na akatuma kwa mtandao. Sijui tufanye nini, cause sisi wanawake, okay, sometimes kuna time nilikuwa like na judge watu sana, like especially wale watu wananyongeshana online na whatever, but for now yani nimeanza kuona kitu ingine. You have trust, uko na trust kwa mtu, mumependana, unaona, but yeye kwake ana take that opportunity ya to ruin or to tarnish your name. Sasa huyu jamaa ana tarnish jina ya Nyako, but I'm so happy vyenye Nyako alilia na akasema I can't, siwezi lia tena, nitaamuka nijipake mafuta, niongeleshe watoto wangu, niwaambie in case of anything muone video yangu nilifanya hivi, tafadhalini muniforgive. Na hivyo ni vizuri sana, usikuja kujiua ama kujifanyia kitu mbaya cause video yako imelink. Tumeona video za watu wengi sana zimelink, saizi hata watu wako karibu kuzoea. So it's very very sad kuona huu mwanaume hiyo kitu alifanya Jackson. Sad.
Yeah, thank you so much, TNC Kenya kwa maoni yako, na vile umesema kabisa ni ukweli. Saa hii hata hii story sasa hivi imeanza kupoa, although so far hii story lazima itafikia Mkenya yoyote mwenye ambaye alikuwa anasikia sifa za Nyako atafanya juu chini mpaka aone hiyo video, kwa sababu Nyako ni famous na kulingana na zile vitu za Ondoyo sijui nini, zile vitu na ambazo Nyako alikuwa anaongea, watu wengi walizitumia mpaka kama ringtone. Watu wengi wame download video zake wameziweka kwa TikTok zao. So watu wengi sana wangependa kuona, hata wenye wameokoka, nimeona kuna watu wameamua ku backslide for only 10 minutes, waende tu waone, alafu watoke tena huko, wakuje tena wafanye nini, waokoke for the second time. Unaona, kwa sababu they want to see it the same way guys, na venye mliona wakati Eve Mungai aliweza kukosana na ule Trevor, watu walitaka kujua sana maisha ya huyu msichana, na wakati huyu msichana alifungua channel yake, hii channel so far inaelekea 1 million views kwa ile video aliweka ya kwanza akifanyisha Andrew Kibe, na wanakuja kuwatch na wana subscribe. The same way pia hii video Mkenya yoyote mwenye ako Kenya ata make sure ataenda to an extra mile Mpaka make sure ameiona. Na kwa sababu wanase wengine wanatumiwa vinusu vinusu, wengine wanatumiwa ikiwa mzima, wengine wanatumia ikiwa 4 minutes, but video full kabisa kabisa nimeona iko na 7 minutes. Kwa hii video na ambayo ni refu sana. Hiyo ni video iko na 7 good minutes. So wakati mtu anaona kadogo anaambiwa, "Ai, umeona gani? Umeona ndo ai nini, kuna ingine." Huyo mtu bado anazidi kuchoma mafuta kuitafuta. Unaona? It is so wrong, it is so wrong, guys. Na mimi kama mimi hapa hivi nitasaidi na Nyako kwa sababu ya nini, guys? Sasa hivi lazima kitu kama government come up na motion hata kwa bunge watoe rule na ambayo ina protect mwanamke, kwa sababu let me tell you guys, despite wanawake kuanikwa kwa mitandao, ni wanawake wangapi wameanika wanaume wenye wanawaanikanga kwa mitandao? Ni wachache sana. Mwanamke akishaanikwa, ye uanga anaomboleza na akishaomboleza na pull up the socks na ana move on with her life. Mwanaume mwenye alimuanika si ati hana picha zake, lakini wanawake hawajaumbwa hivyo. Unaona, yeye mwanamke anadhalilika, anafedheheshwa kwa mtandao kila mahali, lakini yule mwenye na ambaye alisababisha kuharibia huyu msichana jina hako scot free, anatembea. So ningependa hata government iweze kucome up na motion ya kwamba law itatolewa ya kwamba mwanaume yoyote ukifanya naye mapenzi iwe kwa simu na nini nini, alafu leak picha zako, huyu mwanaume anafaa kushikwa na anafaa kufungwa hata miaka 10 hata zaidi. Kwa sababu ya nini? Ni vibaya sana, kwa sababu guys, wakati nyinyi mnazaa watoto, mnaoa mabibi, mnazaa watoto, au watoto pia watakati watakuwa wakubwa, watakuwa kwa mahusiano, na wakati watakuwa kwa mahusiano wanaweza patana na watu kama Big Daddy pia na aweze kuwaanika. Guys, you can imagine wewe ni mzazi unaambiwa na rafiki yako ya kwamba we umeona mtoto wako ameanikwa kwa mtandao, wewe how will you feel ukiona uchi wa mwana mtoto wako, ukiona mtoto wako akinyongesha wanaume, how will you feel? Hata mzazi mama aone mtoto wake anafanyishwa vitu kama hizo kwa mtandao, how will you feel? Mtoto wa Nyako wakati atakuwa mkubwa, wakati ataona hizo video, atafeel namna gani? Ndio kwa maana unaona Nyako ameweza kuhapa, amesema ya kwamba hii kesi haishii hapa. Nyako ameamua hata ni heri aombe mchango kwa watu wenye wako Amerika, watu wenye wanamfollow, wenye wanamtrust. Ameamua kusue huyo jamaa huko Amerika, ameamua kutafuta lawyer Amerika, na ameamua kushtaki huyu jamaa huko Amerika mpaka huyo jamaa aweze kulipia kitu yenye amefanya, kwa sababu my friend, hizo nudes, they were not meant for the public, it was meant for him and only him. It was a pleasure yenye alikuwa anampatia. Na huyo mwanaume guys, kama vile ambavyo TNC amesema kwa hizo video, yes amefunika, lakini hapa chini kidogo kuna place amebakisha, na hiyo place inaonyesha vizuri kabisa kabisa huyo msichana ama huyo mwanaume venye ananyonga, na alikuwa hana nguo na ni Big Daddy, kifua yake tunaijua kwa sababu anakujanga hapa hivi saa zingine bila t-shirt, anakujanga hapa bila nini, bila nguo, tunajua kifua yake, na juu tunajua kifua yake, ni lazima sisi kama wafuasi wa Nyako, mimi personally guys, mkienda pale TikTok, mimi Nyako is my friend, we are friends with Nyako, we really talk. Unaona, she's one of my content creator wenye ambao ninapenda kwa sababu zile vitu anaongeanga ni vitu zenye zina make sense na ni vitu ambazo zina watu wana relate nazo, unaona. Despite yeye saa zingine pia unajua guys, Nyako kunywa kidogo, na unajua saa zingine mtu akilewa vitu wanatoanga kwa mdomo saa zingine uanga zina hurt, lakini my friend, that is the reason why mnampenda. Unaona, that huyo ni yeye na hawezi change. Unaona, kuna time anakuanga mzuri na kuna time anakuanga mubaya. So guys, tutajaribu kucollect hizo data zote, tutawaletea zote pamoja, tutawaletea hizo video, kila kitu yenye happen, tutajaribu kuattach hizi video zote muweze kuziona na muweze kuwa na aware of what really happened. So thank you so much guys. Mimi sitaki kuongea mambo mengi sana, sitaki kuongea mambo zaidi ya venye na ambavyo ina nini. So mimi kwa sasa guys, chenye nitaomba, please subscribe to my channel, subscribe also to the TNC Kenya channel please. Tutajaribu kugather hizo information zote tuwaletee kabisa kabisa one by one, ili muweze kujua mahali hii mambo ilianzia na mahali iliishia na evidence. So thank you so much guys. Let us meet on the next video guys. Until next time guys, God bless you. Bye bye.
Bye bye.